Luis Jose Miquissone, picha yake hii hapa kama ulikuwa umfahamu. Tayari hivi sasa ni mali ya Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club. Ametambulishwa kupitia ukurasa rasmi ya Instagram pale wa Simba Sports Club kwamba ni nyota ambaye anakwenda kutumikia klabu ya Simba kwa msimu 2023-24. Na jambo zuri ni kwamba niko hapa na VIPA, namuona semaji. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari njema kutoka kwa Bopa Latest Movies and Series. Wanauza movie pamoja na series mpya, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni studio, Dodoma na Mwanza wako huko. Lakini pia Silent Ocean Simba Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Tumalize na K4S. Ukiona Mpenja TV popote tunalindwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Bana, wana Simba.
Oh.
Wana Simba.
Oh.
Amshikiki.
Ah, sisi ni hatari, tuna balaa, tuna hatari kama semaji la kafu anavyosema. Yeah.
Wakali wa VIPA mna balanyi.
Kwanza kabisa nimebadilika status saizi, naitwa Dr. Mohamed Hamis, msemaji wa Simba VIPA rasmi kuanzia leo, ifahamike hivyo.
Semaji. Wewe.
Kwa hiyo ndio maana unaona kime happen hapa siku ya leo, lakini pamoja na yote Simba VIPA tumetambulisha rasmi kwa wanachama na wapenzi wa Simba waipokee matawi yote Tanzania bara na visiwani na duniani kote mpaka Amerika. Simba yuko mpaka Chicago. Kuna watu kina Jaziri wa tawi lao kule Chicago, ni wana Simba wenzangu, wako wengine wako Denmark, wengine wako Scotland, wengine wako Belgium, wote wana Simba. Tushikamane, tushirikiane, tushirikishane kwa mambo mema kwa ajili ya kuijenga Simba yetu iliyo bora na kwa mafanikio mapana ya Simba yetu, Simba Sports Club. Tumetisha kabisa Simba VIPA.
Mna balaa. Kiongozi hapo tutambulishe.
Huyu ni mkurugenzi wetu wa usafirishaji, logistics manager. Simba akitaka kwenda, ikiwa anakwenda Morocco, sisi Simba VIPA tunamtumia idadi ya watu bana. Simba VIPA tunakondoka 25 au 30.
Sisi tunakwenda 10.
Kwa hiyo yeye ndo achagua ndege nzuri kwa business class na kwa tunasema business, tunasema VIP treatment na affordable price kupitia mkurugenzi wetu hapa Simba VIPA. Tunasafiri kokote duniani kwenye mechi za Simba mikoani unapoiona kimataifa, Simba imeenda Morocco, Simba imeenda Misri, Simba imeenda Algeria. Master kabisa ndio ni mkurugenzi
VIPA mna balaa na nimewakubali, mmejipanga. Tia neno.
Of course tumejipanga kama unavyoona, sajili zote ni za mikakati. Tunasajili kutokana na mahitaji ya timu, hatusajili kimiemuko. Unajua ukiangalia kila sajili, tumefanya sajili nyingi of course, na sajili zote ni za mikakati. Ukiangalia kuna sajili kama kina Chilunda zote. Ukiangalia Simba hivi sasa anaenda kuface mashindano mengi. Kuna Mapinduzi Cup, kuna mashindano ya klabu bingwa, kuna hii ligi ya mabingwa Afrika, kuna NBC, kuna Azam Federation Cup. Hayo yote ina maana wachezaji wote ambao unaona wasajiliwa wao wote wanaenda kutumika. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye tunaweza tukamaliza season hasitumiki. Kwa hiyo of course tumejipanga, na kama unavyoona VIPA leo tumefanya kitu kikubwa. Haya yote ni passion na kwa mapenzi ya timu yetu na klabu yetu. Kwa hiyo yani msimu huu kama wewe dada jezi yako unavaa small eh? Naomba nisikize vizuri, unavaa small eh? Basi hakikisha usinunue small. Hakikisha unanunua jezi ya large au extra large kwa sababu ya mambo ambayo tunaenda kunufaika na msimu huu, tunaenda kunenepa zaidi.
Mnanenepa.
Kwa hiyo nikushauri tu dadangu. Mimi mwenyewe tu hapo unavyoniona. Nilikuwa yani msimu hujaanza lakini hizi sajili zimenifanya ninunue extra extra large.
Kwa ajili unaona kabisa unanenepa.
2 extra large. Yes. Na nenepa, na nenepa. Na nenepa. Kwa hiyo kikubwa tu tukae mlo wa kula, tule wanasema tule mtori nyama tutazikuta
chini. Hiyo ndo Simba VIPA bana.
tule mtori nyama tutazikuta chini.
Tuko vizuri.
Kwa tumejipanga.
Huyu ndo mkurugenzi akiongea amemaliza.
Of course, na kwenye masuala ya logistics kama alivyotambulisha Bwana Dr. Mohamed, sisi tunasimamia. Hata unavyoona hii brand ya Simba, sisi tumepanga kuilinda na kuisafirisha nchi zote. Uzuri ni kwamba tumejipanga kuitembeza hii brand sio tu bara la Afrika, hata nje ya bara la Afrika, kwamba tunahakikisha brand ya Simba itatambulika Afrika na nje ya Afrika, mabara yote unavyojua, dunia nzima, kwa sababu tuna capacity hiyo na tuna courier service ambayo inaweza kusafirisha. Of course tuna ujirani mwema, tunafanya vizuri, tunashirikiana na huduma ya courier service ambayo inaitwa DHL. Kwa hiyo tumejipanga.
Hongera. Niwape pongezi.
Tumejipanga.
Inatoa somo gani kwa matawi mengine?
Somo ni kwamba unavyohitaji kufanya kitu chochote kwa ajili ya passion, kwa sababu hii ni passion, eh? Hatukuwa tunategemea returns ya namna yoyote. Tunafanya kwa passion. Kwa hiyo unapofanya chochote jaribu kufanya kwa ukubwa ili hata watu wenyewe nao pia wakichukulia kwa ukubwa. Ndio kama nilivyokuambia kwamba tumekifanya hiki sio Tanzania tu, tunahitaji hiki kiende Afrika na dunia nzima. Kwa sababu kama unavyoona leo ukiangalia labda DHL ambao tunafanya nao shughuli, si shughuli za usafirishaji. Huyu bwana Mohamed sasa hivi anavyokuambia Chicago kuna matawi na washampa oda ya jezi ambazo zinatakiwa zisafiri Jumatatu. Kwa hiyo tunategemea sisi Jumatatu ndani kabla ya Simba Day kupitia DHL sisi tutakuwa tushazifikisha hizi jezi.
Na kama alivyosema mkurugenzi hapa, mkurugenzi wa usafirishaji, Simba VIP itafanya ita launch tour ya duniani kote. Tutasafiri kote duniani, tutaenda Morocco, tutakwenda barani Ulaya, tutakwenda Marekani, tutakwenda Asia, kuwafikishia habari za Simba, watu waijue Simba nini, Simba dhamira yake ni ipi, watu waijue Simba. Hiyo ndo maana ya Simba VIPA. Kwa hiyo kikubwa tumefurahi, waandishi wa habari wametuunga mkono, mmekuja kwa wingi kuandikisha hii jambo letu na event yetu, kuwafikia wadau au kuwafikia wapenzi watazamaji wa Simba na Watanzania wote ambao wanatusikiliza, wanatutazama na ambao wana mapenzi mema na klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo Simba VIPA tumesheni hivyo.
Luis Miquissone mwamba huyo hapo.
Ni taarifa njema kwa sababu tuna wapenzi naye, ni mchezaji mzuri, ni inverted wing, anaweza akacheza kama orthodox wing ya kulia au kushoto, anaweza kucheza eneo kama la mchezaji wa mbele kama deep line player au free role player. Ni mchezaji ambaye ana uthubutu, ana work rate nzuri, body physics iko vizuri, lakini personal integrity and spirit yake iko very high. Ni mchezaji ambaye ana jitihada za kujituma. Ukiingia kwenye one phase ya uwanja ana contribution kubwa sana ya mchango wa magoli. Ukiangalia ana sanaa ya kufunga magoli, lakini pia hata pasi za mwisho za usaidizi wa magoli amekuwa ni mchezaji ambaye anakutegemea. Kwa hiyo wao kuna kitu anakwenda kukiadi kwenye benchi la ufundi wa Simba, hasa kwenye eneo la mbele ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunatamani kuwa naye na tunamsubiria kwa hamu, na nakwambia leo hapa kuchi tunakesha kule bichi Kiwimbi.
Kuna wale wanasema kwamba ameisha.
Ameisha miaka 27. Amecheza ligi tatu bora barani Afrika. Amecheza ligi NBC Premier League Tanzania, ligi namba 5 kwa bora barani Afrika. Ameenda kucheza kule nchini Misri kwa klabu namba 1 barani Afrika kwa bora, kwa klabu ambayo ina mataji 11 ya CAF Champions League, kwa ligi namba 1 barani Afrika kwa bora. Then ameenda kucheza kule Saudia kwa ligi bora nchini bara Asia. Then anarudi hapa. Mchezaji ambaye amecheza ligi tatu muhimu bora. Unasemaje amekwisha? Ni mchezaji ambaye bado ana umri mzuri, spirit anayo, na nakuhakikishia wao wamesajili mzee ambaye ana sura ya kijana mwenye miaka 50. Sisi mtoto wetu ana miaka 26 tu. Kikubwa ni kwamba tukutane uwanjani kwenye pichi.
Asante. Huyo ni Dr. Mohamed, shabiki mchambuzi, sasa hivi anaitwa semaji la VIPA. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sio ondoka hivi hivi, ni kuache na habari za Ujiji Broadcasting Academy. Ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Kinapatikana pale Kigoma mjini, jengo la shirika la nyumba la NHC. Nimalize na Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kunyoa vizuri. Mpaka wakati mwingine tena.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia.
Na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.